Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa kwenye siku ya 4 ya kumi la pili tarehe 14 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, walillahi alhamdu wal minna. Tunaangalia as-sawmu was-sabru. Baada ya kujua as-sawmu ni nini, al-afu ni nini, as-safhu ni nini, leo tuangalia as-sabru ni nini kwenye kufungamana kwake na ibada hii ya saumu. As-sabru, subra, temko hili la as-sabru naqidhul jaz'i, ni kinyume cha jaz'i. As-sabru ni kusubiri, al-jaz'u ni kubabaika, kuwa kusubiri. Imetokamana na kusurufika kwa fiili ya sabara yasbiru sabran, wa aslu sabri, na asli ya kilma hiki cha asabr, asli maana yake alhabsu, ni kufunga. Wa kullu man habasa shay'an faqad sabarahu, kila alofunga chochote hakika huwa ni sabarahu, faqad sabarahu, amekifunga kile kitu. Haya yako kwenye As-Sihahu Liljauhari safha 706. Hata Ibnu Mandhuri katika Lisanul Arab safha 433 juzu ya 4 katutafsiria hivyo. Amma sabr istilahan, kilma hiki cha asabru, subira, kwa upande wa sharia wanavyoni wametutafsiria asabru huwa habsu nafsi an maharimillah, ni kuifunga nafsi na yale aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu usiyakurubie. Wa habsuha ala faraidhihi, na kuifunga nafsi juu ya faradhi za Mungu alizozifaradhisha. Wa habsuha ani tasakhuti washikayati liaqdarihi, na kuifunga nafsi na kukasirika na kushtakia kadari za Mungu kwenye kheri na shari. Wanavyoni wametutafsiria hivi kisharia, na haya tumeyapata kwenye risala ya Ibnul Qayyim Al-Jawziyya kumwandikia mmoja kati ya ndugu zake kwenye ukurasa wa 18, kantafsiria kusubiri ni huku, na alofunga huwa takawe na subra kwa aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu yote, ataka subra kwenye kuidhabiti nafsi yake kubaki kwa aliyoyafaradhisha Mungu yote, ataka subra na asikasirike kwa kadari yoyote aliyokadiri Mungu kumkadiria yeye kwenye la kheri yake ama kwenye la shari yake. Waqila, pia kukasemwa as-sabru habsun nafsi, subira ni kuifunga nafsi, ala ma yaktadhihi al-aqlu wash-sharu, kwa jambo lililohukumiwa na akili na sharia, au amma yaktadhiyani habsahuma, au yenye kuhukumu kufungwa habsaha, ama yenye kuhukumu kufunga kwake hiyo nafsi. Haya yametajwa na Ar-Raghibul Asfahani katika Mufradatu Alfadhil Quran safha 474. Wa qaribun minhu, na lililo karibu na Ar-Raghibul Asfahani kwenye kulitafsiri tamko la subira, Ibnul Qayyim, ni Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, kwa sababu Ibnul Qayyim alisema hivi: as-sabru bi annahu thabatu alqalbi ala alahkami alqadariya wash-shar'iyya, ni moyo kuthubutu juu ya hukumu za kikadari na hukumu za kisheria. Kayataja kwenye peji 241 kitabu Ruh Maruf cha Ibnul Qayyim Al-Jawziyya. Na hapa kuifunga nafsi kwa kuthubutu kwenye hukumu za kikadari na za kisheria ni kusudio la kadari za aina mbili. Mwanadamu lazima awe makini hapo. Kuna ahkamul qadariya alkauniya, kuna na ahkamul qadariya shar'iyya.
Ahkamu alqadariya alkaunia ni hukumu za kikadari za kilimwengu. Ulimwengu na kadari nyingi za Mungu. Miongoni mwa ahkamu yani alqadariya shar'iyya ni kama aya ya Mungu, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Zote zilizotajwa kwenye kumtahiniwa mja kwenye njaa na hofu, upungufu wa mali na vifo na magonjwa tofauti tofauti, ni katika hukumu za kadari za kilimwengu, lazima ziwafike walimwengu. Ndipo ikatoka amri ya Mungu, wabashiri sabirin, vape bishara wenye kusubiri. Kuna wenye kusubiri wa uhakika, wenye kusubiri matokeo ya kadari ya Mungu ya kilimwengu. Alladhina idha asabathum musiba, wale ambao wasibiwapo na nsiba yoyote. Na nsiba ndugu yangu si nsiba wa kifo tu, nsiba hata kuzimikiwa na taa, pata ikizimika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao ndio wana rehema za Mungu na baraka za Mungu, na hao ndio wenye kufaulu. Sasa hawa ni waloridhika kwa ahkamul qadariya alkaunia katika istilahi ya Ibnul Qayyim. Kisha kuna ahkamul qadariya shar'iyya, hukumu za kikadari za kisheria, lazima pia turidhike na tusubiri nazo. Kuna swala tano, bila subira huwezi kuswali, ndipo ukaambiwa pia ntake Mungu msaada, wastainu bisabri wassalat wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Yote yataka msaada wa Mwenyezi Mungu. Hii ni katika kadari za kisheria, hukumu za kadari za kisheria. Kuna saumu. Saumu lazima uwe na subira, kwa sababu nkusubiri kwenye kadari ya kisheria kuketinandaa kuanzia alfajiri mpaka magharibi, siku 29 ama siku 30. Bila subira kwa taklifi ya sharia hii ya kadari hii huwezi kufunga. Ndipo ukaona kuna namba kubwa ya Waislamu wasofunga kwa kuwa hawakuhimili subira ya hukumu za kadari za kisheria. Mkweli watahimili subira za hukumu za kadari za kilimwengu? Ndio mwanadamu kadari mbili hizi ni lazima aridhike nazo. Kuna zaka ni katika ahkamul qadariya alshar'iyya, kwa sababu mali yako uliyotuma lakini si miliki yako, mali ulioridhishwa na Mungu. Lakini leo mamilion wende utoe upige hesabu, wenda kuwapa watu ambao hawakuzivuchia wala kuzikokotea, hawakuzishughulikia wala kuzitefuta, unchilie tu nchu kwenye bahasha. Hey, taka subira kweli kweli, taka nchu asubiri. Sasa venye kusubiri kutoa, wamesubiri juu ya kadari za Mungu za taklifi ya sharia, kwenye sampuli mbili za kadari alizo zifafanua Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Kwenda haji safari ya kwenda na kurudi, mbali hisabu ya pesa, ile taklifi tu wa kuzunguka mara saba, kwenda sa'i Safa wal Marwa mara saba, kwenda kwenye msongamano wa kurusha vijiwe, kwenda kulala Minani, shekhe, mpaka ndipo kasema liman istataa ilaihi sabila. Sasa waweza ukawa istitwaa unayo, lakini sasa ukaihimili na usitekeleze hukumu hii ya kadari ya sharia. Kwa hivyo ni lazima kadari mbili hizi, ahkamul qadariya alkauniya wa ahkamul qadariya shar'iyya, zote sisi walimwengu tusubiri nazo. Ndiyo hapa Ibnul Qayyim akasema hii istilahi yake nkaribu sana na Ar-Raghibul Asfahani, kwa kuwa subira ni thabatul qalbi ala al-ahkami al-qadariya wash-shar'iyya, kwa huu fafanuzi niliyokupa. Na katika At-Ta'rifatu Lijarjani safha 131 asema hivi: as-sabru tarku shakwa, subira ni kuwata kushitakia, min alamil balwa, kwa matungu ya balaa, li ghairi llahi, kwa si kwa Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ila Allah, sikushitakia kwa Mungu. Subhanallah. Hebu hichi kifungu jamani, kuwa na tanabuhi nacho mimi na wewe, kwa maana subira ni kuwata kushitakia matungu ya balaa. Balaa zina matungu.
Misiba ina matungu, matokeo yana matungu, mitihani jamani ni mizito. Uangalia hizi balaa tu zilizotushukia za huu ugonjwa ulioko na hali zilivyo, ndugu zanguni Waislamu, na namna tufanyavyo ibada na mambo namna anavyoenda, na Allah salama, tunamwomba Mungu salama. Wasemaje hapo? Hapa takadhabati ya moyo, taka kuthubutu kwa moyo, kushitakiwa hushitakiwa Mungu peke yake. Lakini angalia, waweza kutoka kwenye mipaka ukaenda kushtakia wanadamu mfano wako, ukaenda kushtakia wachawi na waganga. Sasa ndipo ukaambiwa katika istaarifi ya Ajarjani, subira mtu ni kusubiri kwa kuwata kushitakia matungu ya balaa, kunshitakia siku wa Mwenyezi Mungu, sio kunshitakia Mungu, kwa maana nshitakie Mungu matatizo. Na Mungu wangu mlezi, tukiwa katika siku ya 14 ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya 4 kwenye 10 la pili, Mola wangu mlezi, na kuomba kwa unyenyekevu, tupe ulainifu wa moyo wa kukushitakia wewe matatizo yetu. Tuna matatizo twakushitakia wewe, na hakuna mwenye kuyatatua isipokuwa wewe. Tuchachulie matatizo yetu kwa baraka za mwezi wa baraka ulotoka kwako wewe, mwenye baraka za kipekee, Jalla Jalalu. Tutakabalie dua zetu na twakushitakia wewe, na hatuthubutu kumshitakia mwingine yoyote matungu ya balaa yanayotufika, kwani wewe ndio uliotuletea balaa hizi kwa kufanya kipimo cha amali zetu na wema wetu, ikiwa kipimo hiki kimechangulia azali kukijua, kumjua mwema na mwovu. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.